Well, so kwa upande wa Marioo aka Toto Badi ni kama vile amekuwa akiendelea kupiga madongo uandaaji wa tuzo za muziki za Tanzania, hapa anazungumzia TMA, baada ya yeye kukosa tuzo ya Best Album of the Year kwa mwaka wa jana, yani 2023, sijui unanielewa. Of course haya mapovu tuliyaona jana kupitia Insta story yake ambapo mtu mzima Marioo aka Badi, Toto Badi alitusanua kule na kuandika how he feels about that. Na sasa hivi tunavyofahamu tuko mbioni, I think by mwezi wa 6 hivi wasanii watapewa maua yao, yani kwamba zile tuzo za TMA, Tanzanian Music Awards, zitagaiwa. Sasa this time around kwa kuwa watu wako kwenye hizo shamra shamra, cabinet zimeshaanza kukaliwa and all that, na hisi ndio maana kwa upande wa Marioo ameamua atoe hiyo big announcement kuhusiana na yeye tuzo ambazo anazokuwa anaziona kwamba he deserve na yeye kutokuzipata. Kwa mfano tuzo ya Best Album mwaka jana ilienda kwa mtu mzima Barnaba ambaye tunafahamu albamu yake ilikuwa inaitwa Love Sounds Different, sijui unanielewa, ambapo anasema katika hiyo album ya Barnaba kulikuwa kuna hit song moja, na hiyo hit song aliandika mwenyewe, yani hiyo ngoma ambayo alishirikishwa na Barnaba ndio ilikuwa kama hit song, sijui unanielewa. So lakini pia in spite of all that, tunafahamu Hakuna Matata ni moja kati ya hit song ambaye sasa hivi imekuwa ikifanya vizuri katika digital platforms mbalimbali. Of course bado is still number one song. So kwa upande wa Marioo ametoa shout out kwa msanii yeyote ambaye mashabiki zake wanatamani pengine afanye naye kazi, kufanya naye remix ya ngoma hiyo ya Hakuna Matata. Lakini pia ametaka wasanii wa worldwide, yani msanii asitokee kibongobongo, awe kuanzia maybe let's say Nigeria, huko South Africa and huko, sijui unanielewa, so on so on huko. So hili amelidhihirisha kupitia katika ukurasa wake Instagram ambapo aliandika hivi: wewe ushasikia wapi wimbo unaimbwa mpaka beats? Huu wimbo ni mkubwa sana, nadhani unahitaji remix kubwa sana. Akasema nitagie msanii wako mkubwa ambaye unadhani ataua sana kwenye remix ya Hakuna Matata. Hashtag mtagi mara nyingi uwezavyo. Official video is coming soon. Sijui unaelewa. So ametoa hilo shavu kwa mashabiki zake kwamba kwa sababu Hakuna Matata imekuwa ni moja kati ya hit song kubwa, so mashabiki zake watag mtu ambaye anahisi anaweza akafanya nayo remix na ikaenda mbali zaidi. So tuambie hapo chini kwenye comment, whom do you think ambaye anaweza akapita kwenye remix ya Hakuna Matata na mtu mzima Marioo, ikawa ni chupa kikali zaidi. Lakini pia in spite of all that, hii beat ambayo Marioo amekuwa akiendelea kuzitoa kwa TMA, sio unaelewa, kuhusiana na hii masuala ya tuzo na hizi upcoming tuzo. And what do you think? Do you think mwaka jana he was deserved kubeba ile tuzo au ilikuwa ni amwachie tu Barnaba au unasemaje? Tuambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni P Plus Trending. Ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.